Naam, ukizungumzia mafanikio ya msanii Anjella basi huwezi kulikwepa jina la Harmonize kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ndio aliweza kumuibua Anjella na ameweza kutambua kipaji alichonacho Anjella na akaweza kujitoa mhanga katika kumsupport, na mpaka hapa ambapo Anjella ameweza kufikia, basi ameweza kutengeneza, ameweza kupata jina na ameweza kutengeneza mashabiki wengi zaidi ambao wanapatikana ndani na nje ya Tanzania. So hapa alipofikia ni yeye tu ashinde mwenyewe kuendeleza kipaji chake, kwa sababu njia alishatengenezewa na Mwamba. Mwamba Harmonize ameweza kumtengenezea njia Anjella katika muziki wa Bongo Flava kutokana na namna ambavyo ameweza kumsupport na kutokana na namna ambavyo ameweza kumpa jina kubwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo Harmonize amejitoa katika kuhakikisha Anjella anafahamika, Anjella anapata jina katika muziki wa Bongo Flava. Kwa kiasi fulani Mwamba ameweza kufanikisha hilo, lakini kwa bahati mbaya kitu ambacho kimeweza kumfanya muziki wa Anjella ustack kidogo ama usimame kidogo ni kile kitendo ambacho Harmonize ametangaza kuwa kwa sasa hivi Anjella ni msanii ambaye yuko nje ya record label ya Konde Music Worldwide. So kama kuna mtu yeyote atahitaji kumsaidia basi amsupport, na Harmonize yuko tayari kumpa ushirikiano. So ngoma ya Anjella ya Blessings inazidi kufanya vizuri na ni comeback ya hatari kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu kwa kweli anapambana na anafanya kazi katika mazingira fulani magumu kutokana na shughuli matatizo yake ya kiafya ya mguu alionayo, na kwa namna moja ama nyingine riziki ya mtu bana upangwa na Mungu. So Anjella anaendelea kufanya vizuri ingawa kuna matatizo mengine ambayo yako juu ya uwezo wake yanamkumba ama yanamsumbua. So kwa sababu ni mpambanaji, kwa sababu anafanya kazi kwa bidii, basi hawezi kukosa kile ambacho anakitafuta, lazima atakipata, kwa sababu penye bidii bwana, mafanikio yako nje nje. Sehemu yoyote ambapo mtu anakuwa na bidii, basi mafanikio yapo nje nje. Waswahili wanasema penye nia pana njia. So mziki wa Anjella utakuwa vizuri kutokana na jinsi ambavyo msanii huyu amebarikiwa kuwa na kipaji, na hata alipokuwa akifanya kazi chini ya record label ya Konde Music Worldwide, msanii huyu alikuwa moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi ndani ya lebo hiyo na hata nje ya lebo hiyo. So ni mtu ambaye amebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa cha aina yake. So mpaka hapa alipofikia, anatakiwa aongeze juhudi, apambane, kwa sababu chochote kinawezekana katika dunia hii. Ukiamua kufanya chochote katika dunia hii, hakuna kitu chochote au mtu yeyote ataweza kukuzuia kukipata hicho kitu ulichopanga kukipata, kwa sababu mafanikio ya mtu yeyote ama historia ya mtu yeyote katika maisha yake hujengwa na yeye mwenyewe. Muhusika wa maisha yako ni wewe mwenyewe. So kama utaweza kujenga historia mbaya, ni wewe mwenyewe utakavyojishape na utakavyopambana. Kama utaweza kujijengea historia nzuri, ni wewe mwenyewe utakavyopambana na utakavyoamua kuitengeneza ama kutengeneza historia yako katika maisha yako na kuacha legacy ya aina fulani katika dunia hii. So nikukumbushe tu, kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News TV, the best media.